Indlela yam iphepha iziciko
Sonwabiso Nxowa ni mtunga vitabu kwa lugha ya Xhosa.
ukufika kwam.
Tungo zake nyingi ni hamasisho kwa vijana wanaotaka kujua utambulisho wao. Sonwabiso na mwenzake Melanie Verwoerd, ambaye ni mwanaharakati wa kupinga ubaguzi wa rangi, walikusanya hadithi za maisha ya vijana waliozaliwa baada ya kumalizika kwa utawala wa ubaguzi wa rangi.
In order to hear, how does it feel like to be living in a democratic country, now that there's a change, that everyone is equal in this country, what are your feelings about it?
Tulitaka kujua mtu huhisi vipi anapoishi katika nchi yenye demokrasia na kuna usawa kwa kila mmoja. Hisia zako, matumaini yako kwa siku zijazo, na unafikiria nini kuhusu Afrika Kusini kwa sasa?
What are your hopes and dreams for What do you think about South Africa?
Mnamo Aprili mwaka 2017, kitabu chenye kichwa 21 na 21 kilichapishwa Ujerumani. Mmoja walioshirikishwa ni msanii wa hip hop Yonela Tyatyeka anayeshiriki mapenzi ya jinsia moja.
Nobody's going to stand up for me and say, leave the child alone.
Hakuna atakayenitetea kusema achana naye, kwa sababu jamii inasema ni sawa wauawe kwa kuwa ni watoto waovu.
Because society says, yeah, it's cool, kill them, beat them up, because they're the devil's children.
Sonwabiso anajizatiti kukamilisha vita vyake dhidi ya ujinga na vurugu kwa kutumia nguvu ya maneno.